Data Simba Sports Club jezi yao mpya msimu wa mwaka 2025-26 tayari iko mtaani inauzwa, na wanasimba wamefurahia sana uzi ambao unatengenezwa na mzabuni wao Jayrutty kupitia kampuni ya Diadora. Leo nataka tuangazie mzee wa data na kutoa nje kidogo ya pitch kama kawaida yangu. Leo mara ya pili na kutoa nje ya pitch. Tunaenda kuangazia faida ambayo wanaipata Simba kupitia jezi hii, vile ambavyo Jayrutty pesa ambayo amewekeza pale Simba Sports Club.
Yeah. Kimsingi kwa sababu umezungumzia kwenye fedha na uchumi hapa, ninaweza nikagusia mawili matatu. Na ni win-win situation. Maana isionekane kama umeitaja vizuri kampuni ya Jayrutty, ni jambo zuri kama mwekezaji, kama mbia mshirika wa Wekundu wa Msimbazi Simba katika dili hii. Ni win-win situation. Yeye anapata kitu, Simba inapata kitu. Katika mpira wa miguu, Babu Ali, hapa nimeamua niliweke sawa kwanza. Ni kwamba kuna give and take, ndio falsafa yake. Toa upate, nipe nikupe, ndio katika mpira wa miguu ilivyo. Sasa hakuna mfanyabiashara kampuni kama Jayrutty ije itoe kitu bila kutarajia kupata kitu, ndicho kilichopo. Lakini Simba pia hawezi kubali kuingia mkataba na Jayrutty, mkataba mnono, wao wasipate kitu. Kwa hiyo ni ile hali ya kila upande ushinde. Sasa kwenye hili walilofanya Jayrutty na Wekundu wa Msimbazi Simba, na hatimaye utekelezaji wake unaanza kuonekana, ni jambo la heri, jambo zuri, jambo ambalo klabu zote za mpira wa miguu duniani huwa linawazia kufanya, zile ambazo zinalenga kupata mafanikio, kwa sababu chanzo kikubwa cha mapato tulishazungumza nadhani siku moja, ni pamoja na jezi kwenye kipengele cha merchandise, kwa sababu kuna match day revenue, mapato ya siku katika mechi, lakini vile vile kuna broadcasters wale TV broadcasting au radio broadcasting, kwa ujumla watangazaji wenye haki za matangazo ni chanzo kikubwa cha mapato kwa klabu, lakini kikubwa zaidi ni pamoja na hii merchandise ambao ndani yake unakuta jezi. Sasa unaposikia Real Madrid, Manchester United, Barcelona na nyingine klabu za mpira wa miguu kubwa duniani, hili ndio eneo ambalo wanaingiza fedha nyingi, ama kwa jezi zenyewe kuuzwa, lakini pia kwa logo za makampuni mbalimbali ambao wanaingia nayo mikataba. Sasa kwenye hili la Jayrutty na Simba ni katika kuuza bidhaa zenye nembo ya Simba. Tunazungumzia jezi, kukitokea kitu kama bibs, kanga, vijora, mabegi na vitu kama hivyo. Kwenye mkataba wao, ambapo hapa ndo nimevutika zaidi na napenda kuzungumzia, ni namna ambavyo mkataba huu wa aina yake nchini kwa jezi huwahi kutokea. Mimi sikumbuki lini kuna timu ilikuwa na mkataba mnono wa aina hii. Wakati wakiutangaza kwa umma pande zote mbili, kwa maana ya Simba na mshirika wao, hapa tunazungumzia Jayrutty, walieleza wazi kwamba mkataba wao unahusisha thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 38 milioni 120 na laki 4 kwa miaka mitano. Hapa yes, ndipo panapogusa zaidi na kuona ni mkataba mnono zaidi ambao kinaakisiwa hiki kiasi na aina ya jezi ambazo zimezinduliwa. Binafsi yangu mimi sio mtaalamu sana wa mavazi, lakini naona ni miongoni mwa jezi ambazo ni nzuri kwa muonekano, texture ya kitambaa chake na kadhalika. Huko siendi kwa sababu sio mjuzi sana. Lakini kwa hiyo mimi na wewe na yeyote jicho lake litafanana na mimi tu kwamba naona kama ni jezi nzuri.
Sio mtu wa fashion.
Lakini navutika zaidi kwenye hii thamani. Babu Ali na watazamaji wako, ni kwamba unapozungumzia bilioni 38 milioni 120 laki 4 kwa miaka mitano, ukitaka kuona thamani iko kubwa kiasi gani, wewe igawanye katika kila mwaka katika miaka hii mitano, Simba inaingiza shilingi ngapi? Itakuwa ukigawanya vizuri utachukua bilioni 38 laki moja na ishirini, I mean milioni 120 na laki 4, gawanya kwa tano, utapata bilioni 7 milioni 624 na elfu themanini. Ina maana hiki ni kiasi cha fedha kwa mwaka ambacho Simba wanakuwa wanakiingiza kupitia dili hii, kupitia mkataba huu baina yao na Jayrutty, ambao mwisho wa siku ndio jezi hizi zilizotambulishwa. Sasa hiyo ni kwa mwaka tunaona hiyo bilioni 7. Lakini yes, kwa miaka mitano nimegawanya kwa flat, na bila shaka haya ni mapato ghafi. Si nadhani sio net, ni mapato ghafi, lakini vyovyote vile ni kiasi kikubwa cha fedha. Naposema mapato ghafi ni maana kwamba kabla ya makato ya kodi na makato mengineyo ya kikanuni, ya kisheria kwa mujibu wa sheria za nchi. Lakini ukiweka sasa, ukitaka ujue zaidi, tumesema kwa mwaka nimekwambia ni bilioni 7 milioni 624 na elfu themanini. Sasa iweke kwa siku, unaifuata vipi? Mwaka mmoja una siku ngapi Babu Ali?
Mwaka mmoja wa siku 365.
Siku 365. Sasa chukua bilioni 7 milioni 624 Na 80,000, gawanya kwa siku 365 upate kiasi ambacho cha fedha Simba kwa siku wanaingiza kupitia mkataba huu. Ukigawanya vizuri, hata watazamaji wako wanaweza kufanya hivyo kupitia vikokotezi vyao, hata kwenye simu kuna calculator. Ukigawanya vizuri utagundua kwa siku Simba kila siku iendayo kwa Mungu wanapata kupitia mkataba huu wa jezi hizi zilizozinduliwa milioni 20 laki 887 890 na senti 41 kwa siku. Upo. Sasa haitoshi, nenda ndani zaidi, nenda zaidi, chimba, iweke kwa saa. Siku moja na masaa mangapi?
24.
24. Sasa chukua milioni 20 ile nitoka kuambia laki 887 890 na senti 41, gawanya kwa 24 ili upate saa moja. Kila saa inapopita kupitia mkataba huu Simba wanaingiza shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Utagundua wanaingiza shilingi laki nane na sabini, laki nane sabini mia tatu ishirini na nane na senti 77. Hiyo ni kwa saa sasa.
Kwa saa, kwa kila saa.
Saa. Yaani kwa lugha nyingine, baada tu ya mkataba huu wa Simba na Jayrutty, kila saa moja inapopita, haijalishi ni siku ya mechi, haijalishi hawachezi mechi, hawafanyi mazoezi siku hiyo, wamelala, wameamka, vyovyote itakavyokuwa, wanaingiza shilingi za Kitanzania hizo. Nizitaje tena, ni shilingi laki nane sabini mia tatu ishirini na nane na senti 77.
Pesa nyingi sana hiyo.
Yes, kila saa moja. Lakini nenda zaidi, nenda kwa dakika sasa. Saa moja ina dakika ngapi? Dakika 60. Kwa hiyo utachukua laki nane sabini mia tatu ishirini na nane na senti 77, gawanya kwa dakika hizo 60 ili tujue kwa dakika Simba wanaingiza shilingi ngapi kupitia mkataba huu. Ukigawanya vizuri, Babu Ali na watazamaji wako, utapata shilingi 14,505 na senti 48 kila dakika moja kupitia mkataba.
Kila dakika moja Simba Sports Club.
Dakika moja wanaingiza 14,505 na senti 48. Zama zaidi, ukienda zaidi mpaka kwenye sekunde, kila sekunde inayopita, kila sekunde kupitia mkataba huu, maana yake utagawanya tena kwa 60. Utachukua 14,505 na senti 48, gawanya kwa 60. Ukigawanya vizuri, roughly kwa wastani utapata shilingi 241 na senti 76 kila sekunde. Kwa lugha nyingine,
Na maana mzee wa data hapa tunapoongea kila baada ya sekunde inayosonga Simba wanaingiza shilingi 14,505.
yeah. La hasha, hiyo ni dakika kwa dakika. Kwa sekunde ni shilingi 241 na senti 76. Kwa hiyo Fadlu Davids na kikosi chake, iwe siku ambayo amewapa ruhusa, hawafanyi mazoezi, hawana mechi, kila mmoja yuko nyumbani kwake, Ladack Chasambi yuko kwake, anakula bata au awe popote pale. Lakini Joshua Budo Mutale, Jonathan Sowah, Shomari Kapombe yuko na Mama Esther, siku hiyo hawajihusishi na shughuli zozote za Simba, wameruhusiwa na kocha Fadlu Davids. Bado Simba itakuwa inaingiza kila sekunde moja shilingi 241 na senti 76. Na sekunde hizi sasa wewe zizidishe kwa miaka mitano. Kumbuka sekunde dakika moja na sekunde 60, lakini saa moja ina dakika 60, siku moja na masaa 24, mwaka mmoja na siku 365, mkataba wa miaka mitano, zidisha mara miaka mitano ndio inakuja ile bilioni 38 milioni 120 na laki 4. Kwa taarifa yako Babu Ali na watazamaji wako. Mwingine, hizi fedha ni za kufikirika sana. Labda hapa nipotaja kwa sekunde kwamba shilingi 241 na senti 76, hizo wengi tumekuzishika, sio? Lakini unapozungumza kwa dakika tumesema shilingi 15,000, amini 14,505 na senti 48, hizo zinashikika na kadhalika. Lakini unapozungumzia bilioni, bilioni maana yake uwe na milioni milioni uzipange ziwe 1000 ndo bilioni moja. Maana yake ni nini? Kama kwa mfano unapewa wewe Babu Ali, sawa? Najua upewe bilioni moja cash za kushika hivi, una uwezo, ili tumeshalizungumza mara kadhaa, nakumbushia tu, ukaamua usifanye kazi, kazi yako wewe kunywa juice na kutazama TV ukiwa na bilioni moja, kila siku unakula 50,000, utaishi kwa miaka 54 na miezi 8, hufanyi kazi yoyote, ndo zinaisha.
Bilioni moja. Bajeti yangu ya kula 50,000 kwa siku nyingi sana.
Najiuliza una miaka mingapi? Sasa ongeza miaka 54 na miezi 8 ndo inaisha bilioni moja. Umeshaona? Sasa kwa kiasi hiki cha fedha unaona kabisa ni kiasi kikubwa ambacho chanzo chake ndo hiki ulichotoka kukizungumza, yale mavazi, zile jezi za nyumbani, za ugenini, third kit, vivazi vile vya watoto, kuna kama vitopu vya kina mama na kadhalika. Ni mkataba ambao naona kana kwamba ni ukombozi wa Simba Katika ukwasi, katika kujiongezea nguvu yake kiuchumi. Jukumu la wanasimba kwa vyovyote vile, kama walivyo wanachama, mashabiki wa klabu nyingine zote duniani, ukitaka kuiunga mkono timu yako kupata mafanikio, uende uwanjani kuishangilia. Lakini kwenye swala kama hili, jezi zimezinduliwa, basi nunua, ili mwisho wa siku akipata nguvu ya fedha ndio anakuwa na uwezo wa kusajili wachezaji bora zaidi ili waweze kushindana vyema katika michuano mbalimbali wanaoshiriki. Yaani kwa lugha nyingine, kama unataka kuwatia hasira wenyewe Simba, Simba hawajawahi kutoa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 4 mfululizo. Simba hawajatoa kombe la shirikisho la benki ya CRDB msimu wa 4 mfululizo. Kwenye michuano ya CAF walau wanafanya vizuri, ingawa hawajatoa ubingwa bado. Msimu uliomalizika walifika fainali. Sasa Simba ili wapate nguvu zaidi, wapate furaha kwa maana kutoa mataji yoyote yale wanaoshiriki, njia mojawapo ni kuunga mkono kupitia ununuzi wa jezi kama hizi, ili mwisho wa siku hizi fedha ambazo tunazitaja basi zilete matunda kwao, kuwapatia kikosi bora chenye ushindani. Hilo ndilo ninaloweza kusema, lakini vinginevyo ukiniambia sijui mikato ya jezi nini, mimi sio mtaalamu Babu Ali, usinichomekee. Nimejaribu tu kuongea ile nani thamani ya fedha ambayo Simba wanaweza kuipata kupitia mkataba huu.